We, watu wangu, imebaki kidogo tu karibu nifungiwe channel. Karibu channel yangu iende nikiwaekea video ya hawa Waarabu. We, guys, wachaneni na aka ka video ka 1 minute. Kuna video ya 10 minutes. Oh my gosh. Kama uko kwa Telegram yangu nimeipost huko. Sijui watatoa ama kutaenda aje, lakini we, nimeogopa Waarabu. But for me it was not surprise. Juu mimi hata unaona boss wangu nikiwa Saudi, yeye alikuwa wa huko nyuma, yeye hakupenda huku mbele. Hati nilijua aje? Kwa sababu aha, ni watu wa toothpick hao Waarabu. So ndio maana unajua Waarabu huwezi walinganisha na Mumasai ama Mujaluo ama Mkamba ama Mkisii ama Mluhya ama Mkale. Wakenya wanaume wamebarikiwa na tarimbo. Ai! Waarabu wote wanakuanga na toothpick. Na nyinyi acheni kujifanya ndio sasa niwaletee hii video mpaka kwa Facebook. Wacheni kuniuliza ati nilijulia wapi. Si mnajua hawa Waarabu wanakuanga na toothpick. We? Lakini hiyo video manzi, hiyo video kama uko Gulf usiwatch. Hata sio poa. Mimi sijawahi ona hivyo tena. Unajua mimi najua Mwarabu wangu alikuwa anafanyia bibi yake huko nyuma. Lakini sijawahi ona wanaume wakifanyana nyuma. Okay, inaweza sema mimi najua sisters wa madam wenye walikuwa wa mrengo mmoja na walikuwa wanadhombodhana, hata hawakuwa wanaogopa. Unaenda unawapata kwa room hawana nguo, wanadhombodhana. Mi nimeonea Saudi Arabia. Mimi hata vile niliona hiyo video, it was not a surprise for me. We, lakini wachaneni na ako ka video. Eish. Hey, unaona wanafanyana hivi. Eish, Waarabu yawa na ni wanaume. Mi sikuwa najua wanaume kama wanakuanga hivyo. Mi wenye najua ni mademu. Gai. Lakini Waarabu na vile huwa wanatutusi, wanatuambia ati tutaenda kwa shetani, tusipobadilika tukue Waislamu. Sasa Uislamu ni huyo. I'm sorry by the way. Acha nisiingililie sasa religion. It is not good. We are not supposed hata kama hiyo kitendo imetokelezea we, but nimeona wameshikwa. Sasa hiyo video ilikuja aje kwa mitandao? Imagine huyo ni baba wa mtu. Au ni baba wa mtu na wanakaa ma twins. Guy. Sasa uniambie na saa hii tunaenda Ramadhan na already wameshikwa, na I'm very sure au ni watu wenye wako na mabibi. Na unaona wakituambia ati sisi tutaenda kwa shetani. Mimi sidharaulingi religion ya mtu, but we Mimi na vile nasikianga hawa watu we, lakini nasikia kutumia boss wangu, lakini kitu inaniambia hold on. We, lakini ai, mwenye alirusha kwa online alikosea sana. Yaani nimeona mpaka wanatoa nguo, ni matumbo, matumbo tu, matumbo ndio zinagongana. Matumbo, matumbo zinagongana hivi tu. Hivi, unaona hivi. Ai, hao watu. And imagine they were very serious. Eti imagine mtu anakumumunya kama, imagine wanamumunyana kama lollipop. Wanamumunyana, wanafunga macho, wanamumunyana. Aya, huku chini. Unaona wanaenda wanamumunyana, wanamumunyana na ni wanaume na hata hawaogangi. Hawa watu wanakuanga wachafu sana. Hata hawajui kuflash choo, imagine. Hawajui hata hey, wanakuanga, yani hawa watu wanakuanga wachafu sana.
Mpaka mi nimesikia kutapika vile nimeona hiyo video. Ni video mrefu ya 10 minutes. Hata huwezi taka kuimalizia. We kama una bwana wewe gojea. Kama una bwana usiwatch hiyo video. Kama uko Qatar, Dubai, eti na unasikia wakidanganyana eti hiyo video sio ya Saudi ni ya Qatar. Ati vile wamejifunga hiyo kitambaa ni ya Qatar. Yaani unaona hata si wangevaa hizo nguo zingine, unaona wamevaa thobe, wamevaa hiyo kitambaa, wamevaa hiyo kitu, alafu wanafanya tabia mbaya. Haki Waarabu. Haki yao kama wako na kadama, alafu kadama akiona hiyo video. Hai, mimi mtu hawezi niambia nisikie kitu. What? By the way guys, what do you think about that video? Na ilikuwa aje, mbona ililikiwa? Unajua mimi nilikuwa nafikiria ni AI, kumbe ni video ya ukweli. Manze nakwambia nimeweka hapa. We! Nikaona YouTube wameitoa haraka. Sikufikiria hivyo, nikaeka tena. We! Nikaeka tena kama nimeblur, nimeficha ficha huku chini na kwenye walikuwa wanamumunyana bado. We, karibu channel yangu iende. So guys, Vitu zingine hata kama Wakenya sisi tumetrade na Russia, pia Wasaudi wametrade wao wenyewe na tabia mbaya. Vile wanatuonanga sijui tukiwa nini. Sasa unasikianga utamu wa mtu mwenye mnafanana aje. Lakini hawa watu, wacheni niwaambie sasa siri ya Waarabu. Hawa Waarabu huwa wanaoana ma cousins. Like these people they don't marry from far. Imagine wanaoananga ma cousin, cousin to cousin. Yi, unaona mtu akioa cousin yake na no wonder huwa wanaogopana. Ati sasa kulala na brother yako sio shida kubwa. We nikuulize hapa Kenya unaweza lala na brother yako na ukuwe comfortable? My friend, nakwambia huko wanadhombodhana, wanadhombodhana my friend, unadhombodhwa huko nyuma, unadhombodhwa na ni brother yako anakudhombodha. Eh? Anakudhudhua, anakudhudhua, eish, na ni brother yako. Hao watu wanajifanyanga wanakuanga virgin, hakuna uvirgin unakuanga hapo. Tabia mbaya. Sasa hiyo video niambie watu wataireactia aje wale watu wao, watu wa kazini kwao. Sijawahi ona Waarabu wakiwa wametrade. Apart from hii, ni makosa kubwa sana. Na vile wanatuambianga ati sijui nini nini. Yaani kakitu kamejikunja hivi, kakitu kamejikunja hivi. Hata akasimami kamejikunja hivi, ni kakitu kadogo hivi, tu vitu tudogo hivi, tu vitu tudogo hivi tu, alafu anatukaribisha hivi. By the time wanaenda kutukaribisha hivi tukiwa tuwili ni mavitambi tu ndio zina nini hivi. Kitambi ya huyo na unajua wote wako na vitambi zinakuja tu zina pu pu. Hai. Four. Anyway, what do you think about it, man?